Rigiji.
Riggy G.
Rigiji.
On to the next exciting entertainment story. Unakumbuka ule Gen Z Goliath?
Goliath.
Yes.
Okay.
AKA Bradley.
Yes.
Ama si ati AKA, ni Gen Z anaitwa Bradley.
Ako na jina mingi.
Yeah.
Ni Bradley, ni Goliath na ni Gen Z.
Yes. Na ni Gen Z. Yes. I think he's the tallest Gen Z. Actually anafaa kuingia kwa Guinness Book of Record.
Yeah.
The tallest Gen Z.
Ashaingia. Gen Z, Guinness Book of
Oh,
Yeah.
sasa Gen Z Goliath, aka Bradley Mtall, jets out of the country to Bucharest, Romania, for his first TV show and a Netflix movie.
Yes. Yeah. For real?
My oh my.
Ah, mi naweza guess naitwaje? Goliath na Daudi. Ah, no, ngoja. Goliath na one time. Ama by the way, si nimeona hapa mtu amecomment amesema aya. Samidoh atakuwa hapo kwa nani?
Ati atakuwa hapo kwa kama nani?
Atakuwa hapo kama DJ Afro. Toxic Love.
Anyway, Wakenya wanasema this guy is a clear definition of your time will come.
Yeah. Yeah.
By the way, huyo jamaa alikuwa Kamagera.
Yeah, true, true, true. Yeah.
Yes.
For real?
Yes, hapa Kamagera tu mtu wa kujaza magari hapa.
He was like nani, huyo sio mwizi.
Alikuwa kama Bonoko.
Alikuwa kama Bonoko.
Alikuwa anauza mutura pale Gara.
Wow. Okay.
Noma sana.
Yeah. Somebody else says, man, it's so amazing that Kenyans are doing great things in Hollywood.
Kabisa man.
Yeah.
Sasa Netflix.
Wewe Hollywood unaijuanga wapi?
Yeah?
Eh?
Mimi najua tu the holy book.
Kwa the story ama? The Hollywood. Yeah, the Hollywood.
Holy book. Hollywood kidogo.
Mungu ni mwema. Na, lakini bibi yangu anajuanga the Hollywood.
Yes. The Hollywood. The Hollywood.
Mungu ni mwema.
Anyway, kuna mwenye anasema
Yes. Yeah.
Gen Z's maandamano, kwa sababu hapo ndio alijulikana, brought about his rising to this level.
Oh wow.
By the way, unajua alijulikana time ya maandamano.
Okay.
So time ya maandamano, ndio alitokea.
Oh, for real? Oh, he rose to the occasion.
So unaandamana, unapata kuna mwenye anaandamana juu yako.
Maze. Mkiandamana hivi, yeye ameona huko anawaambia ndio hiyo tear gas anaishikia hapa.
Yes. Hata I think ile story ya, unakumbuka ile story ilifanywa na BBC ya The Blood Parliament.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nani Goliath angeona wale walishoot juu wangemtumia vizuri.
Yeah. True story. True story. Yeah.
Sasa unaona tumeshindwa kumtumia, anaenda Romania.
Yeah. But sasa unajua hata kuna mtu hapa amecomment amesema juu ya story yako ya maandamano.
Yes.
This guy should have been there at the maandamano kwa sababu angeshikilia ile mawe. Wait.
Kuna mwenye anasema
Wait, kwani Goliath alitupiwa mawe na Oh, all right.
si na David. Si ndio ilimumada.
Okay. Ehe.
Kuna mwingine anasema Aki, kama wewe utakuwa girlfriend ya Goliath, tafadhali mkae na yeye.
Yes. Yeah. Kwa nini?
Atafakari. Tafakari hayo.
Umesema he's big everywhere. Anaweza kubomoa vile inafaa.
He has big dreams.
Yes, big dreams. Oh, speaking of dreams, by the way, big up, by the way, Goliath. You know, only people who come from Kenya to go to Hollywood wanatupatianga mavitu za kusema.
Yes.
Yeah? Unakumbuka Lupita alituambia nini?
Lupita, your dreams are valid.
Alituambia your dreams are valid. Yes. Na Goliath akatuambia nini? Yeah, look up to me.
Look up. Yeah.
All right.
All right. Na inakaa by the way huku Western.
Yeah.
I think it's a high time tupande mbegu huko. Kwa sababu huko kunatoka watu wa maajabu maajabu.
Inabidi. Yes.
Juzi tulikuwa na Maria.
Yeah.
Maria Msafi. Anaitwa nini Maria?
Maria mupenda Yesu.
Maria mamake Yesu.
Mamake Yesu.
Tumekuwa na Jehova Wanyonyi.
Bas.
Sasa kuna Goliatho.
Kuna Goliathi ameenda Netflix. Yes.
Sasa mambo.
Alafu wacha nikuambie Khandi, wacha nikuambie Western. Why do you think it is best? Yeah, Usiishi East, ishi West.
Yes.
Yeah, because Western are doing things. They are doing things.
Yes.
They have God, they have Jesus, they have Goliath, they have no, Judas tuachie.
Yes.
Judas ni wetu.
But I can be the devil.
Yeah.
Naweza kuwa devil.
You can be the devil.
Devil kutoka Western.
Oh, okay.
Nikuja nihangaishe Yesu.
Yeah.
Nimupeleke kwa nini 40 days.
40 days. Okay. Handi wacha nikwambie, tutakuja sisi kisalvation nami.
Yes.
Unajua sisi tunatokanga hapa, kutoka hapa Chifanchi, Chifanchi mpaka wapi?
Yes. Yeah. Ehe.
Muliro Curtains.
Mpaka Muliro. But Muliro Gardens ilienda wapi?
Yeah. Yeah. Kwani unafikiria?
Hiyo ndio Garden of Eden.
Ulifikiria
Riggy G. Riggy G. Riggy G.